Senior Dave TV.
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui na kama kawaida hatukosangi guest kwa studio. But before I continue, to our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. So guys, karibuni sana. I hope mko poa on my side. God amekuwa grateful na tunashukuru. So we are going to start with today's session ambapo mnaona niko na young people hapa na nafurahia sana ku have them na niko so grateful, yeah. So I have to, okay, let me start by introducing them ama wajiintroduce, watuambie wao ni nani, wametoka wapi na wanafanyaga nini. So we're going to start from this side. No, let's start with the person who contacted us first, atuambie ye ni nani, mbona ako hapa and so on, yeah. Sasa uko fiti?
Poa. Yeah.
Majina?
Anaitwa Velma.
Velma.
Yeah.
Unaishi wapi, Velma?
Naishi Kasarani.
Kasarani.
Yeah.
And what do you do for a living?
Basically, hiyo naweza acha kidogo.
Okay, no problem. So guys, this is Velma, mumesikia. Then we go on the other side. Sasa, uko fiti?
Poa sana. Niko fiti.
Majina?
Naitwa Jose.
Jose.
Sister to Velma.
Oh, so you brother and sister?
Yeah, she my sister.
Okay, unaishi wapi?
Naishi
Kasa.
Kasa.
The same place.
Yeah, Kasa.
Okay, nice, that's nice. On the other side, sasa unaitwa nani?
Poa. Naitwa Joy.
Unaitwa Joy. Joy, unaishi wapi?
Naishi Kasarani.
Oh, unaishi Kasarani. Unafanyaga nini? Wewe ni mwanafunzi or what?
Yes, mimi ni mwanafunzi. Yeah, nasoma tu.
Okay. Okay, thank you. So guys, as we start, the person who ametu contact, nataka Velma hapa ndo ame nini alitu contact akatuambia anataka ku get information about something that amekuwa akifikiria. But before that, I want to ask Joy na Jose kama mlikuwa mnajua ni nini mnakujia hapa, because we contacted you and sidhani mnajua.
No, actually ni birthday yake, unaona, so tumekuja, sijui unasemaje.
Oh, ni birthday ya sister yako.
Yeah, birthday yake. So
Again, nataka kuuliza, are you guys siblings ama?
Huyo ni sister yetu mkubwa, like, but ni step sister.
Aha. Lakini birthday ni ya huyu.
Yeah, but then yeah.
It's my birthday.
Okay. So mlikuwa mna Aha.
Yeah, she's our big sister, but we share the same father. But okay, three of us we share the same mother, but mimi na huyu we share the same father. But step.
Oh, nimeget.
Yeah.
So walikuwa najua wameitwa birthday. So Velma, we start from where we talked. Nataka unielezee about that thing yenye uliniambia over the phone. Unielezee so that pia sisi wenye tuko hapa tuweze kuelewa, si ndio? Yeah.
You see, ndo nikuje nikupigie, I've tried a lot. I've tried reaching my dad. Okay, for us, our mom alipass last year.
Pole pole.
So tumebaki na mzae. So dad ako job Nakuru. I've tried reaching him, nikamwambia kuna shit ina happen na yeye haamini. So ndo nikakuona, nika reach out, nikasema, "Unaweza nisaidia."
Okay, thank you. And ukisema shit ina happen, what does that mean?
Okay,
Sister. Okay.
Is my brother. Is my sister.
Yeah.
Nawapenda wote.
Yeah.
But tell me why mimi have been suspecting something kati ya wawili. So I guess huyu na huyu hata ni kama, yeah, I'm suspecting juu there is this day I came from work, nikakuja nikapata like unaweza jua tu venye watu wana act suspicious.
Yeah.
Yeah, I think something's going on between these of maybe, so tutafute.
Okay, so ukisema something, that means una suspect there is an affair between your brother and your sister hapa.
Yeah.
Okay. Umewashika na any evidence ama umewapata somewhere wakifanya something ama just ile tu?
Kuna venye wana acting weird.
How?
Si kama kitambo, like they are all okay. Semi nasikia vibaya, but kuna ile type, kuna ile venye mimi na yeye tunashindanga, venye tunakaanga, si venye anaishingi na huyu na venye wanakaakaa wako so close.
Wako so close ama?
Sasa huyu hawa wakibaki kwa nyumba wote wawili, like literally.
Hebu ngojea sister, hebu ngojea. Eti unasema kuna kitu mimi na wewe kunaendelea ni nini? Wewe unanijua vizuri. Mi kuna kitu naweza kuficha kweli? Why you saying so?
No, si ati ni fact ya kuficha, ni reality na venye nimekuja na venye mnakuwa of late mkibehave, venye mna behave of late.
Okay, tu hebu ngoja yangu, calm down, calm down.
Mi
Najua ni birthday yako. Na hebu sikuelewi. Unasema kuna kitu mimi na wewe inaendelea.
yeah, si ni kweli. Mi naweza pigia huyu bila kunini ruhusa yako, like kama hakuna kitu inaendelea kati ya nyinyi wawili.
Hebu calm down, sister. You could have called me before. Hebu calm down. Mi namchukulia ka sister yangu, hakuna anything like wewe mwenyewe unaelewa situation za home, unaelewa.
Sijakataa, sijakataa, sijakataa.
So
Unamchukulia kama sister yako, lakini unamchukulia kama manzi yako, nani ajui?
na waangalia wewe unanichukuliaje?
Huyu hata hakuna kitu tuko close na yeye.
Hebu kuwa honest tafadhali.
Hakuna kitu, ni tu beshte tu hivyo. Hata hakuna kitu sijui tunapendana zizi, namchukulia kama brother yangu, unaona? Hakuna kitu kaa hiyo.
So hii kitu ni kitu ya kuwekelewa, that's what you want to say. It's si kitu iko.
Hakuna.
Velma, I want to ask, before you decide kuni contact mimi, kuna any other person ulikuwa umejaribu kuambia, either your dad ama maybe some of your family members wenye mko close, ama ushawahi wauliza, ama this is the first time you bringing it out?
Okay, nikiwauliza na okay, kuna venye unapatanga hawa wawili kuna tabia zenye wanafanyanga. So ukitry kuwaongelesha wako like, ah, una overthink.
Yeah.
Haya, mi nikatry ku reach out Dan, nyamaza niongee,
That's you. Wewe unapenda ku overthink.
Mpe time.
nyamaza niongee.
Sawa sawa.
Nikatry kuambia dad, okay, babangu anakwanga mpole, like since mom left. So yeye anasemanga, nyi tu mpendaneni, juu yeye anajua situation. Hao mi nikapigianga best friend yangu anaishi Doni, nikamwelezea. So yeye ana suspect, pia yeye anajua kenye inaendelea. So nikamwambia nisaidie. So ni ukweli iko, pia yeye tukaprove na yeye. Yeah, kuna shit ina happen. Nimuongee by the way, nimsema ukweli.
Tuongee nini?
Ah, wewe acha.
Nione wewe zako wewe unapenda ku overthink. Mi siwezi ongea story kaa hizo. You could have even, hebu tulia. Mi hadi kwanza umenikasirisha hata kama ni birthday yako. Mi I thought like kuna kitu poa kutuitia hivi sasa
Hai mimi pia mi hakuna kitu inaendeleanga by the.
Unajua hakuna, nyamaza niongee, nyamaza niongee.
she's my sister, she hebu tulia. Okay, sawa, basi tulia.
Unaona hakuna kitu mbaya kama okay, nampenda ni sister yangu, lakini kushinda hapa akikaa akijifanya like why are you pretending?
Yeah.
Aki walai, si pretend aki. Huyu tu ni
Uko sure?
Aya, huyu ni sister.
aki walai.
Sasa mbona like sio ni sister?
Hakuna kitu ina happen kati ya si wawili.
Mbona like yeah. Hakuna anything.
So nothing is happening.
It's either mseme ukweli ama mimi niwaondokee kwa hii life. Mi nitoke tu niende niwaachanishe tu mkiwa wawili.
Sister, wewe unajua, hebu tulia.
Hapana, don't sister me. I'm not your sister. Hizi tabia zako no, I'm not going to tolerate.
Okay, Velma basi. Okay, wewe una tabia gani? She's our sister.
Usiniambie.
Yeye ndo mkubwa bana.
It's either muongee ukweli, you admit, tujue ukweli.
Yeah, true.
Iko hivyo.
Wewe hebu sema kuna kitu mimi nawe tunaendeleza hapa hivi.
On your side, do you have anything to say?
Hebu ongea, au ni sister yako hapa mbele.
Hakuna.
Sitaki wewe unaelewa in front of being I can swear in front of.
Okay, one thing with my brother, anakwanga anapenda kubishana sana. Something I don't like about him.
Lakini wewe unapenda ku overthink. Mimi nakujua since
Nyamaza. No, not overthink. How from nowhere can I stand and start overthinking?
ah, mimi nakujua. Kwani mimi nimekaa na wewe saa and hakuna kitu hapa inaendelea. So mi yeah, wewe kuna kitu mimi nawe tunaendeleza.
Hakuna.
Wewe could you think
Hakuna, huyu tu namchukulia.
So ni ile two sister and brother relationship, that's what you mean.
That's all.
Okay, we live in a 4 bedroom.
Okay.
So kila mtu akona, kuna ile bedroom ya mother, master bedroom.
Yeah.
So kila mtu akona room yake. Tell me why naamka usiku juu mi napenda. Okay, unaweza pata mchana niko busy, but mi napenda kulala mchana.
Yeah.
But for napenda kulala mchana, so overnight nakwanga maybe nikiwatch, nikiwa job, blah blah blah. But these two, tell me why one night natoka tu ile tu nimeenda sitting room kumalizia movie yangu, napata huyu hayuko kwa room yake, ashaenda kulala kwa room ya huyu.
Ah, sasa wewe hiyo ni story yenyewe mimi naona juu mimi nakumbuka hiyo siku hadi mimi ukiniona nikienda kwa rumu yake ni sawa, nakumbuka hiyo siku ukiniona. Though lazima ningefika kwa rumu yake juu kuna Alipika, she's the one who cooked, you see.
Why?
So lazima mi sikuwa nimewekewa chakula enough yenye mi najua. So lazima ningemtext na nilikuwa nimemwambia niwekee chakula anifunikie, nitakuja late. It was on a weekend that day, I think so. So after kukuja hapo ilikuwa around saa 4 ya usiku. So nilipata like mi nilipatana na huyu nikiwa natoka kwa room yangu. So nilikuwa nimeenda muuliza food yenye umeweka mbona sijapata, or maybe ulienda kukula juu wewe.
Amesema aje ilikuwa saa 4.
Yeah.
Sawa. Mimi nilitoka saa ngapi? Saa 7 nikienda kumalizia movie. Mbona alikuwa anafanya nini?
What were you doing?
Si nimeenda kuuliza chakula bana. Aya, si tuko
Kwani siku zingine chakula inakuanga wapi?
ina
Tukipika na wewe food inaekanga wapi?
wa
Kitchen. Na mbona hakuenda kuchukua kitchen?
Sa alikuwa amekuja kuniuliza kwenye nimeweka.
Si angetafuta tu kitchen.
Hey. Kwani kitchen yetu ni kubwa aje?
Okay. The thing is, unaelewa, yeye ndo alipika. Sawa. Hata kama niwe ningekuwa wewe si unanijua. Yeye ndo alipika na unajua kitu mimi napenda.
Okay, I understand.
Na chakula yenye alieka hiyo siku, alieka chakula kidogo sana. Unaelewa, na ilikuwa ni siku yake.
Unajua anajicontradict na anaongea na kiburi.
Ah.
Na
Kwani siku kwani nikipika siku zote unachukuanga food wapi? Ni lazima yeye akupelekee chakula?
Si ni kitchen, si ni kitchen. Si lazima nipeleke, but she's our elder sister and lazima
Usiniambie.
alafu I have another question, like unajua I understand this and ningetaka kujua how often is your dad at home?
sasa. Ah.
Anakujanga mara ngapi? Because kukaa mkiwa peke yenyu at the same time inaweza kuwa pia tricky on the other side.
Okay, for us, dad, since sisi ni watu wakubwa.
Yeah.
Okay, mi ndo last born hapa. I'm 21 turning, actually today is my birthday, I'm turning 22.
Not bad.
So dad hawezi kuwa na shida. Thank you. Dad hawezi kuwa na shida kutuacha. So anakujanga it's either hapa karibia end month ndo anakujanga. Naona hata ananga heshima. Anakujanga hapa end month.
Nikuulize.
Tunaongelea story za dad.
Relax.
So anakujanga end month tulipie network, net, atulipie sim wifi.
Yeah.
Na tufanyie shopping, rent, bla bla bla, alafu akuja atuone. Yeah. Hivyo tu. Najua kama kuna shida.
Okay. Jose.
Mi hata sitaki kuongea juu. Sasa mi najua huyu anapendanga ku overthink. Anything I'm telling her, like she doesn't trust on me. I don't know why.
So she's overthinking.
Yeah, mi najua huyu wewe hata ukimsikiza wewe hujui, mi namjua.
That's what you mean.
Sawa, she's my sister.
Okay.
Namjua vizuri. And kulingana vile hadi dad alituintroduce to our step sister, si tulimchukulia ka sister yetu since then, unaona.
Yeah.
So I don't think if there is something going on between us. Yeah.
Unajua huyu anatry hii situation ionekane ni kama nachukia huyu, but that's not the reality.
So
No, nyamaze.
Do you have anything to say, madam?
Mi sina tu, but mi nataka tu kusema kuna kitu inaendelea kati ya sisi wawili tu, namchukulia tu kama brother yangu.
aje sasa, ya, aje sasa, aje
Let me ask you something.
Yeah.
sasa.
She's my sister, ni mkubwa, si ndio?
True. Yeah.
Nikuulize kati ya mi, okay, kuna ile mnapendana na brother yako, but kati ya sisi wawili anafaa kuwa na spend time na nani sana? Si ni mimi, juu na I'm following you. Na mbona nyi watu wana wanatry kunibeba
Sikiza,
Unajua, nilikuwa nataka pia kujua, okay, nimesikia relationship between you you're close, but inakaa she trusts you more than according to what I'm seeing here.
yeah, than wewe si unaelewa. Everything she does, always tell me everything she does, lazima nipe hint, lazima niambie anything, unaona. I think like mi siwezi jua about girls, unaelewa kuna kuanga na girls nini.
Na sidhani anaweza kuwa na suspect something that is not there.
Yeah.
That's what I think right now. It's not like I know it's something is happening, but that's what I think from according to how she's talking and how she's even anasema hizi vitu.
Wewe unamjua huyo ama mimi ndo namjua?
I don't know. Nimesema I don't know. I don't know.
Hapana.
And as you can see, amekasirika.
Okay.
Unacheki?
Mi namuelewa, sawa. Na kaa yeye mwenyewe ameamua kufunguka like today it's her birthday, like ameamua kutuita kama mi sikuwa najua anything like this, anaweza sema kitu kaa hii. I thought like it's something else, lakini I don't think if there is something me and her, I don't know. Kaa kuna kitu na suspect, maybe it's upon you, but me I don't think so if there's something else me.
Unajua aje? Unaona hata venye hao wawili wamesaviana. That's not a brother sister relationship.
Umesevianaje?
Hata nikikuachia simu wewe, tunajua tumeseviana aje. Si nimekuachia simu yangu mara ngapi wewe?
Mimi amenisave jina yangu V. Short form ya Velma ni V.
Yeah, vi.
Amenisave tu V.
Mbona anamsave, amemsave hadi na malove emojis?
Kwani si ni sister?
Mbona mimi si mimi pia mimi ni sister yako?
Nitakupin basi. Juu unakasirika. Si unajua mi napenda like vile nyinyi siko overthink.
Hiyo ni kuoverthink. Na overthink ni kama sijasaviwa hivyo, but sawa basi.
Una overthink, unaelewa. Kwani nikimsave na love emoji kwani kuna shida? She's our sister. Yeah.
Na mbona mimi hujanisave na hizo?
She's also your sister.
Mbona tena mimi unanisave na jina yangu na hujamsave na jina yake?
Yes.
Pia huyu the same case. Huyu pia amenisave
Huyu achana na huyu
Hata si ungenisave sis basi.
Okay,
Yeah.
Huyu pia huyu amemsave hivyo.
acha.
Bro, mimi nataka uone this is a serious case.
Hebu tulia.
This is a serious case.
Sikuwa na expect.
So unaichukulia kwa urahisi, but she came with a lot of anger here. She's very very angry. Na ikifika ni to a point where hawezi, okay, ajapata, maybe I don't know, ajapata mtu wa kuambia huko, maybe hawajampea masikio ya kumsikiza. Then she comes here, it's her birthday. Right now angekuwa somewhere else, right? Having some good time with friends or something.
Yeah, me pia I thought like ni hivyo, the same same thing.
But yeah, but she decided to come and akakuja kui bring out today.
Yeah.
Why?
Sa nikaa hiyo kitu ilikuwa inamuuma sana ndo.
Obviously.
Okay, but mi kenye tu naweza sema, mi hakuna kitu inaendelea kati ya si wawili.
Okay. You see the other day tulikuwa laundry na huyo. Hiyo kwa nyumba laundry. Ulituona hapo pamoja, si ndio? Tulikuwa tuna like we are family, unaona, we are just having fun as a family, unaona, you see. So hakuna kitu mimi inaendelea. Even though unaona like huyu, acha mimi nikueleze, unajua umjui huyu. Yeye akini like mimi inabidi na keep so close huyu ndo asichukulie like tunamweka like our step sister.
Unaona si kwa ubaya.
Hebu tulia.
Akiniita huyu tena atakula kofi. Mimi usiniite huyu.
Okay.
Ha, ha, ha. So here what I'll do, mimi what I'll do right now to prove this whether ni ukweli
Tunaweza pigia dad ama kuna yeye tu we can cause mimi namjua ka sister yangu, if anything she suspect like kitu kaa hiyo, me I don't think so, she overthinking and sister could have told me later.
Hapana. Si wache kunishika basi.
And pia at the same time si vibaya ku overthink when you think you overthinking about something yenye inakupea stress, obviously inaeleweka on her side, but here I'm not kwa side yake ama kwa yako ama kwa huyu. I'm not. She wants to find the truth, na that's why we are here kufind truth about what is happening ama yenye imekuwa ikispeculate what is imekuwa ikiendelea. So what I'll do, I want you to give me your phone, and you, I also want you to give me your phone.
Thank you.
Hebu. Eh?
Yeah, simu yako, yes.
Nikupee simu yangu. Okay, si unajua kuna kwanga na privacy, so like hata my girlfriend simpeangi simu yangu, so yeah, niko na girlfriend.
I know, I know. Oh, uko na dem? Okay.
So kuna kwanga kuna kitu inaitwa privacy, unaelewa?
Utoe wapi?
I know, I understand that.
So kuna vitu like kuna vitu nyingi hapa siwezi allow simu yangu kupeana sasa like pia kuna jua, hebu tulia, kuna privacy zangu nyingi siwezi oneshana sahi, so siwezi peana simu sahi, I don't think.
Acha ni excuse, excuse.
Maybe she can give you as or hers, me I don't.
I also need your phone. If you guys have nothing you're hiding, I just need your phone.
Okay, chukua.
So we uko okay if I just check your phone? Siwezi angalia huyu dem peke yake.
Ah, huwezi angalia yangu,
Ah ah, nipatie tu simu yako. Give me your phone.
angalia yake kwanza, mi si, alafu nitakupea yangu.
Nafaa kuwa na simu zote mbili hapa. Nikisoma messages and maybe something that I'm going to find here. Velma akionanga ndo at least akuwe satisfied. If you guys have nothing yenye muna hide, then I don't see any reason yenye inaweza kufanya ukose kupeana simu yako.
Niko na reasons.
Okay.
Reason ya kwanza, napendanga privacy.
Privacy. Okay.
That's me. Yeah, and she knows me, she know, hebu
Hakuna mtu apendi privacy.
Nawe nitakujulia wapi kwa simu zako?
tulia. Ah, sasa hizi ni gani na
Hebu usiniingize kwa hiyo nini yako. Peana simu.
Huyu amejiamini, anajua there's nothing going on between you two.
tulieni.
That's why amepatiana
Na
Okay.
simu.
ukumbuke kuna kuanga na locked chats.
I know, I know.
Yeah.
Yes, we are going to find that.
Atafungua zote.
We also have anti-delete code here.
Okay. Hebu usiguse, mi
Usi nini, usidelete kitu hapo.
Tuko na anti-delete, hata ukidelete, tuko na anti-delete, we're going to use it.
nagusanga simu yako. Nagusango na
So,
how? Listen guys, listen, hebu tulia, relax.
bring your phone.
Sawa. Ni nini?
I need your phone.
Wewe si unaelewa situation.
No, I don't.
Okay, do this. I'll give you later. Sawa.
Not hatuna later.
Hapana.
We are doing
Hakuna leta.
Okay, kuna mahali nafaa kufika sahi sahi juu sasa kuna
it right now.
Hapana, peana simu.
mahali nafaa kufika then tulia.
Wewe fungua simu.
Ah, umeanza sasa. Okay, shika. Okay.
This is what I wanted.
Yeah, that's your.
Because you two mnasema there's nothing you're hiding, yeah?
Ah,
So we're going to check your phones. We're going to check your phones. I don't know mbona unaenda mbali.
niko sawa, niko sawa nikiwa hapa.
Uko okay penye umeketi?
Yeah, mahali niko I'm okay.
Okay.
Yeah, okay.
So Velma, me I'm going to check these phones together with Velma ndo akuwe satisfied. If you're going to find something, obviously atakuwa akiona.
Okay, like mbona trust, mbona umtrust, mbona unitrust?
She came to me. Bro, nataka uelewe venye kunaenda. She contacted me first. She came to me because she needed to kujua ukweli. Hapa I'm not on your side.
Ukweli gani?
Listen, listen. I'm not on your side. I'm not on her side. Neither am I on Joy's side. Unaona? Mimi niko hapa kumuassist ajue ukweli. Whether kuna hizo speculations zenye ako nazo ni true or not. So you should also understand me on my side.
Okay, do it.
Mimi unaweza enda kwa koti uende uulize judge kwa nini unauliza nini kuhusu mshukiwa.
No, according to the law you can do that. But trust me, hakuna kitu inaendelea hapa.
Aha.
Mi nashangaa like
Thank you.
Na si ni
mbona
Thank you.
sawa, usingojee tu prove hakuna kitu inani.
sasa ni nini? Mbona ni nini?
Yes.
Na si utulie basi.
Ah, sawa nimetulia.
Tulia kwanza tu prove. Hivyo tu. Ni hivyo, angalia simu.
Ni nini kichwa ngumu?
Na nataka pia upeane respect hapa.
Tulia.
Niheshimu.
Tulia, respect.
So utaniekea your password and I also need your password.
Hebu tulieni, mbona mna
Wewe weka password, unaongea
Tuweke
vitu mingi
mingi.
password.
na ukikosa kitu unatafuta,
Ni sawa.
See, it's okay. Si atakuwa satisfied. Atakuwa satisfied.
acha nishike mwenyewe.
Weka password.
Okay.
Bring your phone. I'm going to start with yours first.
Hebu okay.
I'm going to start with yours first. Aha. I hope unaangalia sawa.
Wewe acha kunishika.
Eh, naona.
So, umesema memsevaje? Mmesevianaje? Wewe na Joy?
Ndo kama kuna manzi yako tusiingie.
Angalia sister, nimemsave tu sister. Hakuna sister alafu na emoji.
Umemsave sister?
Love emoji mbili hapo.
Okay. So this is the sister, si ndio?
Yeah.
Hebu ni confirm number. Hebu angalia iko hapa chini.
Naona ni kama umesave kila mtu hapa na love emojis. Unapenda watu?
Yeah, anakuanga love.
Okay.
Lover boy. Acha nikuangalie.
Ni hiyo, si ndio?
Yeah, anakuanga na girlfriend. Sasa hizi ni story hadi
Z, si hii sister.
Aya,
Hebu
girlfriend yangu.
tuambie.
angalia hii. Umemsave aje? Si hii sister.
Msiingie kwa chat za girlfriend yangu, hebu tulieni.
No, no, no,
Si sister,
Okay,
relax bro, relax,
hajamsave sister.
nimerelax. Okay, nimerelax.
relax.
Okay, sawa.
Amemsevaji? Hebu niambie umemsevaji?
Sema haraka haraka.
Hebu angalia si ndio hapa sister.
Hapana, huyu amesema this is not your sister's number.
Hii hapa.
So
Yeah, it's not.
you have another name yenye umemsave.
No.
Ama let me just continue. There's this person hapa. Let me start with this chat over here. Hii yenye iko hapa juu. Actually imepiniwa. This is a pinned chat.
Hebu tulia,
Relax.
Sungojee, sungojee.
si lazima nione simu yangu. Saa siwezi ona hadi eh?
Kwa si unashindanga naye, hebu ngojea wewe.
Hebu nione kitu mnafanya juu mimi hadi nime
Kuna this chat yenye imepiniwa hapa na ndio maana nimekuuliza, amesema uko na dem, ukasema yes.
si niko na girlfriend.
Okay. Kuna huyu mwenye umemsave mami and umepin chat.
Na ile hiyo emoji ya nini?
Eh,
Mami, relax.
Ya maji. Tulia.
nimerelax.
So, kuna hii message hapa, text message between you and mami. Hello, good morning beautiful. Akajibu, hello handsome.
Hebu
Relax. Hello handsome.
tulie, hebu ngoja. Okay, sawa. Ni nini hizo mnasema?
Si mimi ndo nasoma text messages.
Okay, sawa, okay, soma basi.
Unafaa nini ucooperate hapa.
Sawa.
Hello handsome. Akamwambia, I hope hujasahau we're supposed to meet up in the evening. Akakwambia, today is Vela's birthday. Umesikia kama amesema anything about vacation or party? Ukaeka emojis za hivi.
Then akakwambia relax.
Okay, kuna kitu mbaya mmeona. Okay, sawa.
Akakwambia
Na umemsave mami.
Si kwani
Kusema
relax,
si kuna shida?
umemsave
akakwambia
Do you have ni si iko sawa?
ni mamako.
relax. Si mimi ndo nasoma messages.
Si ni she's our elder sister, kwani kuna shida?
Relax. Akasema today tuko na session. I hope itakuwa
Kuna anything? Okay, sawa,
Shut up.
Are you going to cooperate or not?
okay. Okay, I'm cooperating. Okay, sawa.
Akasema today we have a session. I hope hautasahau. I want it sweet cause I feel like, oh my goodness, I'm horny in Kiplani.
Na huyu
Hebu
Relax.
ni sister yako.
tulia, hebu nipeni hiyo simu kani mambo ni hizo sasa.
Akasema akamwekea emojis za eggplants. Mimi sijuangi hizo emojis zina meaning nini.
Yuni.
Hebu tulia,
Eggplant.
Huyu na ni sister
tulia,
Ngoja, ngoja Velma.
yako after umesema ni sister.
tulia, angalia, tulia, tulia,
Velma, relax.
Acha kunishika by the way.
tulia, tulia sister, nini sasa?
Eggplant akamwambia I'm fucking hard. I can't wait to meet with you.
Ah ah.
Love you.
Hebu ngojeni, hebu ngoje, let me see.
Ni za saa ngapi?
Come na, hebu acha nione kitu mnasoma.
Hizi ni messages za leo. You can
Leo.
Ah, fuck.
see.
Leo na ni
Relax.
Hebu niacha.
girlfriend yako, si ndio? We na
Mami,
Hebu tulia.
wewe, huyu ni sister yako.
ngoja.
Huyu si ni brother yako.
Si ndio, hakuna kitu tunaendelea
Hakuna kitu mimi tunaendeleza.
Mami, si mumesema okay, this is mami.
Kwani hizo vitu mnaona hapo mnaona ni really kushinda nini?
This is mami. This is mami, you're sex chatting with mami.
Yes, mami, mami, mami.
Who is mami? Mami ni.
She's the one.
Oh.
After from sister to mommy.
Like like kuna like hakuna anything like I can save you like my.
Yeah, kai kwani kuseviwa?
Umesave nani?